Leo nataka mtu mwenye ako na shida, kama uko na shida ya nerves na uko na shida ya mishipa na cholesterol, sawa. Nataka mtu mwenye ako na hii shida ya nerves, mishipa kukosa kupitisha damu vizuri ndio cholesterol. Nataka leo nikuambie dawa yenye itakusaidia. Kuna watu wenye cholesterol na shida ya nerves, na wamejaribu dawa zote, wamejaribu dawa zote, dawa wamejaribu, hazifanyi kazi na hawaponi. Guys, nataka nikuambie kitu ambacho kitakusaidia. Kuna huyu jini mbaya kabisa uwanga anaingia kwa mishipa ya binadamu, na unaweza ukakuwa na hii shida hata kama unaenda hospitali inaonekana, at the same time unaweza ukakuwa na jini. Sawa. Kuna jini mmoja mbaya sana, yeye hupenda kukaa kwa nini? Kwa nini inaitangwaje? Kwa veins. Akisha kuingia kwa veins zako, sasa damu haiendi vizuri. Unaanza kuumwa na mwili. Unaumwa na huku mabega. Unaumwa na yani mwili yako yote inakuwa gonjwa. Utakuwa unasikia ni kama uko na shida ya roho, ukienda kupimwa hauna. Ukipimwa hii hauna. Dalili zenye utapatia daktari atakwambia labda uko na shida ya cholesterol. Sasa utakunywa dawa za cholesterol mpaka zikupatie shida ingine. Nerves zako zitakuwa zinakusumbua. Alafu kusikianga tingling, kusikianga ni kama unadungwa, unadungwa dungwa. Hii yote mara nyingi kama umetibiwa na umetibiwa miaka nenda miaka rudi na iponi, nataka ujaribu matibabu ya kisuna. Nataka ujaribu matibabu ya spiritual. Na nakuambia kitu ambacho nina uhakika nacho. Kuna mama mmoja, sahii ni mama, alikuwa msichana. Wale wasichana wa 70s wenye walikuwa wanaenda Amerika kwa sababu ya kusoma. Kuna msichana alienda Amerika hiyo wakati. Na aliniambia wakati tu alienda akiwa msichana wa 20s hapo, ndio alianza kupatwa na mashida mbalimbali, cholesterol, na nafsi zake haziendi vizuri, na kupitia hali ngumu sana, na akienda hospitali yake hata ikuwa inaonekana. Lakini akiambia mtu venye anasikia, hata akiambia daktari alikuwa anamwambia unaweza ukakuwa na cholesterol, lakini haionekani kwa nini. So alikuwa na hizo mashida nyingi za nafsi, damu haiendi, damu haitembei, damu ina clot kila mahali, akipimwa haipatikani. Unajua kule vipimo ni nzuri. Nilimwambia nitashare story yake, na akaniambia ni share, haina shida. Unaona? Akaniambia hii story, hii shida amekuwa nayo tangia akiwa msichana, na venye niliongea kuongea na yeye, mashida nyingi sana aliniambia zinahusiana na magonjwa ya, inahusiana na magonjwa ya spiritual, kuota vibaya, damu kufunga, hapati hedhi. Ndio ameolewa sahii akiwa na sijui sahii ako na 50 sijui ngapi. Ndio aniambia alipata kamzee. Ananiambia nilipata kamzee, sasa tusukume maisha. Kamzee nako kaliharibikiwa na mimi nikaharibikiwa, sasa tuko na kamzee hapa. Na jaiza guys. Na amepitia hali ngumu sana. Kuna watu wengi wenye wako Amerika ama wako hizi, wachana sisi watu wa Gulf, hii majuu ingine, kuna watu wanapitia hali ngumu sana. Na yote tu ni kutupiwa majini na watu na kurogwa. Kuna watu wa kupenda mufike mahali mmefika. Na ndio naambianga watu, kaeni tu mkiwa kwa ibada. Watu wengi wa majuu wanapitia hali ngumu sana. Mi huongea na wao. Na wenye mtu akinipatia ruhusa ya kushare story yake na share, lakini nimeshare tu kwa uchache. Juu nikishare hii story kwa urefu, mtasema video ni refu guys. Nataka niwasaidie kama unapitia hii hali. Hii matibabu tumefanya na huyu mama, na sahii ni mwaka mmoja tangu tuanze hii matibabu. Ameniambia mpaka kazae, hata mzae wacha aende afanyiwe hii tu matibabu ndio waweze kuishi vizuri.
Guys, si rahisi yani sijui nitasema nini guys. Na kama yeye alipona, wewe unaweza ukapona. Nataka nikupatie njia zenye utajitibu wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe hapo hapo nyumbani. Lakini kuna matibabu itabidi ufanyiwe na mtu. Na mtu mwenye atakufanyia akuwe ni professional. Na usikuwe na pressure, kwa sababu hipendi mtu mwenye ako na shida na pressure. Ukienda kwa professional atakuuliza maswali na atakufanyia vizuri. Na ukiweza kupata mtu mwenye anafanya rukia akufanyia at the same time, itakusaidia. Kwa sababu ya mwanamke nilimwambia atafute mtu mwenye anafanya rukia. Wako Ulaya, wako, na akapata. Hakupata haraka lakini alipata. Na alifanyiwa zaidi, after miezi 6 anafanyiwa, alianzia after miezi 3 anafanyiwa, miezi 3 anafanyiwa, miezi 3 anafanyiwa. By the time mwaka moja iishe, vitu nyingi zilichange, afya yake ikachange, akaanza kurudi young. Na alikuwa amezeeka, amekunjana uso. Na nikampatia zile remedies zingine za kutoa huyo mjitu pale biidhinillah. Na guys, niwakumbushe kitu kimoja. Jini tu atakudhuru Mwenyezi Mungu akikubali akupatie hiyo mtihani. Juu majini wangekuwa wanaweza kutuingia anytime, sisi wote tungekuwa tumeshaingiwa na majini. Uwanga tu wanaingia kwa biidhinillah. Hawezi ukaingia bila ruhusa ya Mwenyezi Mungu, juu wangekuwa wametumaliza kwa hii dunia. So guys, nataka tuende kwa remedies zenye utafanya ziweze kukusaidia kama uko na hii shida. Kitu ya kwanza, kama uko na hii shida, kitu ya kwanza, matibabu ya kwanza yenye nataka kukupatia, enda utafute cupping. Fanyiwa vikombe. Enda ufanyiwe cupping, hata kama itakugharimu pesa ngapi, juu pesa yenye umetumia kwa hospitali ni nyingi kuliko yenye unatumia. Tafuta professional akufanyie cupping. Usiende kufanyiwa na watu vichochoroni. Cupping ni hii. Na kama unajua kujifanyia rukia, imagine unaweza ukajifanyia mwenyewe. Mimi kuna time nilikuwa na umangwa na side moja kwa figo. Na nika sense, new sense, new feel. Kama wewe ni mtu unajua vitu mingi na si nyingi sana zenye mimi najua kidogo, mimi naweza nikajua nikiumwa na physical na spiritual. Kuna wakati nilianza kuumwa na figo. Na hii figo ilikuwa inaniuma kwa design nyingine, nikajua hii si figo. Nishapimwa sana kuhusu figo. Nikaambiwa hata kidney stone sina. Madawa na kunywanga hapa mnaonanga. Na hiyo wakati nikachemsha zile dawa za figo, nikachemsha, mnakumbuka hizo video? Zilienda viral sana, unaweza kuwa uliona. Lakini nasikia ile dalili, wengine wanakunywa wanapona. Nikajua kuja hapa. Nilienda kwa Timo na nikanunua cupping. Moja tu. Wacheni niwaonyeshe. Hizi ndio cupping zenye nilinunua. Sijui kama nitaweza kuonyesha. Hizi ni cupping nilinunua juu ya uso. Juu uso yangu mumenifanyia hasadi sana. Nikanunua hii juu ya kufanya kwa uso. Hii ni cupping yenye unaweza ukatumia wewe mwenyewe. Na hii ni ya stima. Unaicharge. Hii unaicharge, kikombe yake sijui iko wapi. Unaona mpaka iko na damu. Oneni. Mpaka iko na damu. Unaiasha hapa. Hii niliona ikiwa mzuri na nisema nikipata pesa nitanunua nyingi. Niende nisaidie watu wengine nyumbani nikienda. Nilijinini hapa. Nilikuwa naumwa na figo hapa hivi. Unaona hapo kwa figo mpaka hiyo alama ilibaki. Nawaambia nikiwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mimi kama mjai, kama mumenijua sidanganyangi na ndio sipendangwi. Juu mimi sitakuja kuambia kitu yenye kukudanganya. Ndio nifaidike na nini na silipwi na TikTok. Niwadanganya juu ya viewers 100 za YouTube. Siwezi nikawadanganya, hiyo silipangwi. Viewers 100 haiwezi kakupatia hata dola, hata sijui haiwezi. Unaona? So sina haja ya kuja kudanganya. Haja yangu ni kukusaidia kama utataka. Tafuta hizi cupping, utakuja kunishukuru. Hizi. Na pia inafanya uso yako ukue young, unarudi young. Ukizoea kufanya cupping. Cupping ndio ni njia moja ya kisuna. Hii ilitokana kwa kisuna. Lakini wazungu ndio wanatumia sana. Mliona? Mnaonanga? Hii ni njia ya kisuna.
Vitu zote za kisuna wote wazungu wamechukua ndio wanafanya na wanakuja kuwauzia. Lakini sisi tukiwaambia ni suna mnasema ni majini. Haki, mnatuita wapiga ramli, mnatuita washirikina. Guys, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, chukua kitunguu, kitunguu maji. Na ukipata ile kitunguu, kuna kitunguu ingine inakaanga brown na ingine ya white. Sawa? Chukua kitunguu hiyo ya inakaa brown. Ubonde. Ubonde ndio itoe hiyo supu kabisa. Alafu koroge na maji, kunywa. Ifanyie visomo. Juu hapa tunahitaji maombi. Kunywa. Jini wapendi hiyo harufu ya kitunguu, wapendi. Kuna vitu wapendi, wapendi. Na ndio unaonanga watu wengi wanatumianga vitunguu. Alafu utafute hiyo kitunguu ya white. Ningekuwa jikoni ningewaonyesha. Ningekuwa jikoni ningewaonyesha. Niko kwa bedroom. Tafuta hiyo kitunguu ya white. Ubonde, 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 ubonde. Chukua olive oil, mwaga ndani. Chukua black seed, mwaga ndani. Chukua miski, mwaga ndani. Miski nyeusi, mwaga ndani. Hiyo paste ya kitunguu uicreate na nini, na kama uko na ka blender icreate tu, nataka hiyo paste yake. Sawa. Alafu paka mahali pana shida. Veins mahali, paka kwa veins kila mahali, paka na ukae 30 minutes. Endelea na huu mtindo. Unakunywa kitunguu na unapaka. Alafu kuwa na mafuta ingine separate ya olive oil. Kuna mafuta ya hambar. Guys, sijui mnaweza mkatoa wapi mafuta ya hambar. Haya, kuna mafuta ya black seed. Kuna mafuta ya, nataka kuhesabia leo, nataka uchukue kalamu na karatasi ni kuhesabia baadhi ya mafuta. Hizi mafuta zote ukipata unaweza ukachanganya na utakuja kuniambia. Guys, mafuta ya kwanza ni olive oil, ya pili black seed, ya tatu ni mafuta ya zibda, mafuta ya simsim inaitwa zibda. Mafuta ya nne sijui kama utaipata ya mkunazi. Sawa, hiyo usipoipata juu Kenya najua utapata. Naongea na mtu mwenye ako Amerika majuu anaweza akapata mafuta ya mkunazi inaitwa jujuba oil. Sawa. Upate rose, mafuta ya rose oil. Upate mafuta ya lavender oil. Upate mafuta ya hii inaitwa nini? Custard oil. Na bado sijamaliza ya custard oil. Upate mafuta ya argano oil. Upate mafuta ya hii cloves oil. Cloves oil guys, mimi nitawaambia aje. Mnaona hizi vitu, mnaona, ona, hii ni mafuta ya cloves. Ona, ukiangalia ndani ni cloves, unauziwa pesa nyingi sana. Ni cloves na mchaichai. Guys, inauzwa pesa nyingi sana. Ona cloves. Ukiambiwa uende utengeneze cloves ujitibu, unakataa. Hii unaonanga watu wakitembea nayo mafuta. Ha? Unaona mtu ukweli mkijua hii iko na kaluma ndani. Imewekwa, imekorogwa, hii imekorogwa ikakorogeka. Ukiona zile vitu zimewekwa hapa ndani. Guys, mimi si advertise. Sijui utapata wapi. Hii guys, hii yote mahali unapaka. Hii ni mafuta imechanganywa na michanganyo mingi sana. Ndio nawaambianga mimi siwadanganyangi. Hiyo mafuta yote na vitu zingine hata sijataja, kuna mimea sijaweka pale. Kama utapata hiyo mafuta yote, changanya. Hakuna kijini kitakaa ndani yako. Hata hii ukijiguzisha tu mahali hivi, jini anadisappear, anapotea. Guys, siri ya mambo iko. Ni nyinyi kuambiwa mnakuwa vichwa ngumu na inafichwa. Watu kama sisi tukikuja kuambia mnatudharau, muna judge book by its cover. Unaona sasa huyu nini atatuambia? Kumbuka hata mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alidharauliwa. Mtume hakukuwa tajiri. Kama utaona sasa huyu maskini ananiambia nini? Hata mtume wetu hakuwa tajiri. Na sisemi mimi ni mtume. Na hata level ya mtume hata siwezi hata nukta.
So msijaji mtu muone huyu mtu haizi akatusaidia. Kama unadhania watu wenye wako na magari na mapesa wenye wanakuja kuwakoni hapa ndio watawasaidia, utacheka sana, hata hawezi wakawaambia ukweli. Mimi nawaambianga ukweli. Hii kitu kama unaweza ukanunua itakusaidia. Na kama utaweza hii na ni expensive, hii bora tu ujikate mahali na make sure una pressure. Unajikata tu ama unajidunga mahali damu ikitoka, hii inavuta hiyo damu yote yote. Na jini mwenye ako kwa veins anatoka. The moment damu inatoka hivi anakuanga out. Na hizo mafuta ukichanganya na hiyo mafuta lazima ikuwe na miski ndani. Ukikosa hizi mafuta zingine na kupatia tu mafuta tatu zenye unajua hautakosa, hata nne. Hautakosa mafuta ya simsim, black seed, olive oil na custard oil. Na hiyo matawi ya custard oil pia ukipata, unachukua unaibonda, unachukua nyingi unaibonda, unaweka mafuta ya olive oil, unapaka mwili yote. Vitu ni nyingi. Hizo zote ni home remedies nimewaambia. Na ukumbuke kuna mkunazi, kuna mpaka neem tree. Lakini mimi nawaambianga zile vitu za muhimu na zile najua unaweza ukapata mahali popote ulipo. Nakwambia ukitumia hizi vitu nimekuambia, ukuwe na jini mugani, ukuwe na mambo ya gani ya spiritual. Na wakati unatumia, ambia Mwenyezi Mungu akufungue vifungo zako. Hata yani utaanza kuona vitu zikifunguka, shida zenye haukuwa nazo zitaanza zenye huko unajua zinaanza kufunguka. Juu kama unapitia shida yoyote ya spiritual au hizi zote zinaenda kufunguka. Na hapa chukua kwa ujumla, waambie Mwenyezi Mungu, kama nilifungwa, nikafanyiwa hasad, nikafanyiwa hivi na hivi na hivi, Mwenyezi Mungu nifungue. Wewe ndio unajua vifungo mahali ziko. Na hizi vitu zote zinahitaji maombi ndio zifanye kazi ya spiritual. Utachukua uombee. Kama hujui kuombea, nenda utafute mtu mwenye anajua kusoma Quran, ama kama wewe ni Mkristo, wewe ndio mtajua nyinyi venye mnafanyanga. Sisi Waislamu tunahitajingi kitu inaitwa rukia, usomewe hiyo mafuta. Na watu wengi sahii wanauza hizo mafuta na wanazisomea. Kama hujui, watu wengi wanaziuza na wanazisomea. Lakini kama we mwenyewe unajua kujisomea, jisomee. Wakati unafanya hii cupping, sawa, wakati unafanya hii cupping, eka, unaweza ukaenda YouTube ukasearch powerful rukia, ukaeka earphones huku wakati unafanya hii cupping. Na kama uko na hizo shida za spiritual, wacha kusikiza music, wacha kusikiza mishene, wacha kusikiza vitu zenye hazina faida, wacha kuwatch movies zenye, wacha kuwatch movies, wacha kufanya hizo vitu zote. Make sure wewe na maombi mko hivi. Mara kwa mara, sikiza Suratul Bakara, sikiza Suratul, yani hizo aya zote za Rukia. Unaenda tu kwa YouTube una search powerful Rukia. Hii ni method nimekuwa nikipatia watu wengi mpaka Wakristo. Na watumia hivi Rukia, powerful Rukia kutoka YouTube. Na waambia ukilala sikiza. Na imagine mpaka mwingine aliniambia Zamzam, acha tu nikuwe Muislamu sasa juu sasa sio ni yani mi already nishakuwa Muislamu. Juu hapa mi na believe sasa nimekuwa Muislamu. Unaona? Na wengi wamesilimu kupitia hiyo njia. Guys, ukipona eh? So guys, hizi ziko. Hizi ni expensive. Uwezo mi sijui utatoa wapi mimi. Hii, ukipata hii nitakuja kutoa video ya hii peke yake. Niwaambie uzuri wake. Mbarikiwe, tuendelee kuwa pamoja. Video ni refu kwa sababu ni ya YouTube. Ukipata TikTok, funga mdomo. Ukiona mtu akisema pale naongea sana, niambie ni mblock. Video zangu zinakuanga za YouTube, lakini tu nashare na nyinyi watu wa TikTok, mwenye ako na uwezo wa kuona aone. Sawa, mimi sitoangi video short za TikTok. Natoanga video zangu zote zinakuanga za YouTube. Mbarikiwe, tumche Mwenyezi Mungu.